Hapa ni exclusive news kutoka kwa mwanamuziki Zuchu all the way kutokea WCB Wasafi. Ameweza kuwashangaza mashabiki zake kupitia Insta story yake na kuandika ujumbe mrefu wa taarifa iliyokuwa wazi kabisa. Hii ni barua ambayo Zuchu ameichapisha kuaminisha na kuwaambia mashabiki zake kwamba hivi sasa yeye na aliyekuwa mume wake, hapa namzungumzia Diamond Platnumz, hawana mahusiano tena, yani wamekwisha achana. He and she have divorced. Hapa Zuchu ameandika "Hello my GPG people", akimaanisha kwamba ni good people gang, watu wake wale ambao Zuchu amekuwa siku zote nao pamoja na ni gang lake hili, kumaanisha mashabiki zake, na akaandika kusema kwamba mimi na aliyekuwa mwenzangu we are separated and going through a divorce, yani kwamba yeye pamoja na mpenzi wake ama mume wake Diamond tayari wameachana, na akaandika kwamba "I announce this with a heavy heart after 6 years of being together", akimaanisha kwamba akitangaza hii na moyo wake wote kwa miaka 6 ya wao kuwa pamoja mpaka kufikia leo hii Zuchu anatangaza kuachana na Diamond Platnumz. Anasema "Of being together have finally decided to choose myself", na mwisho wa siku Zuchu ameamua kujichagua yeye mwenyewe. Na amesema kwamba anamtakia aliyekuwa mwenzake, akamtaja na jina hapa Nasibu Abdul, yani Diamond Platnumz maarufu kama Simba la Masimba Dangote, na familia yake yote kwa ujumla kila la kheri, kwamba Zuchu na Diamond Platnumz amemwachia aende salama tu, yeye ameshachoka mpaka pale alipofikia. Akasema "As for me, muda huu ni wa kupona na kufocus zaidi kwenye afya na kazi zangu binafsi." Hivi ndivyo ambavyo Zuchu aliweza kuzungumza na kusema kwamba muda huu yeye ana focus zaidi na kupona, yani na afya yake. Sasa hapa ukakasi unaingia kwa sababu watu walikuwa wakijiuliza kwamba inakuwaje Zuchu ni kweli alikuwa amejifungua ama ni vipi, na kwa nini atumie neno hili kwamba sasa hivi ni muda wa kufocus na afya zaidi pamoja na kazi zake nyingine, yani kufocus na muziki wake zaidi kwenye afya pamoja na muziki. Lakini pia Zuchu akamalizia kwa kusema kwamba riziki imeisha, alhamdulillah, akashukuru hapa, tulijaribu lakini Mungu naye pia ana yake na mipango yake mengi sana na hana budi kukubali, ndo ubinadamu wenyewe na ndo maisha. Akamalizia kwa kusema kwamba anashukuru tu Muumba kwa vile ambavyo vilivyotokea na yote ambayo yaliyojiri. Of course hii imekuwa ni kama story ambayo ina trend zaidi na pigo kubwa sana kwa mashabiki ambao walikuwa wakipenda mahusiano ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na baadhi ya mashabiki ambao siku zote wamekuwa karibu zaidi kufuatilia kapo hii ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu. Mengi yameendelea kutokea na hili hapa lilikuwa ni pigo kubwa sana zaidi. Wewe kama shabiki wa Diamond Platnumz pamoja na timu Zuchu, unadhani ni nini sababu kubwa ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kuweza kuachana? Kipi kimeweza kuwafanya watu hawa wawili waweze kuwa mbali sasa hivi? Na Diamond Platnumz yeye mwenyewe hajazungumza chochote mpaka kufikia muda huu. Tutarajie kuona taarifa pamoja na habari nyingine kutoka kwa Diamond Platnumz. Pengine atazungumza sababu iliyowafanya yeye na Zuchu kuweza kupishana, japo hatujajua moja kwa moja ni kipi ambacho kimemfanya yeye na Zuchu kuweza kupishana. Tuambie kwenye upande wa comments hapo chini nini unadhani itakuwa ni sababu, lakini pia usisahau kujiunga nasi hapa ili usipitwe na mwendelezo wa sakata hili la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Hakikisha umebofya maandishi mekundu hapo chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, lakini pia usisahau ku turn on notification, yani kugusa alama mbili za kengele. Kwa kufanya hivyo, moja kwa moja utakuwa umejiunga nasi hapa mazima na hautapitwa na habari hii. Usikose kushare video hii kwa wadau nao pia wapate kuona kile ambacho kimetokea. Mimi niseme tu have a good time.